Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Mpaka kwa bros wote, like hata hawajui chenye kinaendelea. Sasa nitafanya aje kama relative wangu wote hakuna mwenye anajua, kila mtu anajua like niliacha mtoto kwao alikozaliwa. Like nisaidie tu at least huyu mwanaume aseme mtoto wangu ako wapi. So I've get a ni daktari fulani hapo, nilikuwa nishaenda kumuona but nika decide tusiongee anything. Nilikuwa nataka tuende na wewe please, tuende na wewe unisaidie kumsikiza.
So umetafuta daktari, umemtafuta kwa njia gani?
Yeah.
Hizi za posti hizi naonanga huku daktari wa kienyeji ama daktari wa mitishamba ati na kusaidia kutafuta pesa imepotea na kusaidia kutafuta bibi tena na kusaidia upate mali na yeye hana.
Hapana, no. Mm-mm, sio za post. Hapana, ni mama alinielekeza. Hapana, sio za post. Sijatoa kwa post juu huwezi trust post. Hapana, si hivyo. Kuna mama alinielekeza,
Alikuelekeza wapi?
alinielekeza kwa huyo daktari.
Ni hapa sasa.
Ya, si mbali, na ndio maana nilikupea location ya huku, si mbali.
Umeongea na yeye?
Nishaongea na yeye but hatujaenda to an extent like
Ulimwambia akuje huku ama kuliendaje? So ako within.
Ako within, ndio maana niliona nikutafute nikuelezee, at least unipeleke
We?
please.
Hey. My fans, mnaonaje?
Maybe nitasaidika na hivyo.
Mafans wanasema aje hapo kwa comment bro? Nimeboeka bana. Ai. Na vile nilikuwa nafikiria nitakuja nipate video zako tano niende nilipo na YouTube nipate kitu. Sasa unaniambia mambo ya nini? Ya daktari.
Okay, nikisaidika like waone nimepata mtoto, si at least itakuwa poa. Hakuna mtu anaweza furahia mtoto kupotelea, hakuna mtu anaweza furahia.
So huyo unasema ako wapi?
Bora ukubali tuende, kama umekubali tuende.
Okay, madam, mimi ni mtu ambaye hufanya kazi na pastors. Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi na mitume, lakini sijaifanya kazi na daktari. Reason being, si wa trust. Na mimi sijui kama unaenda pale tena usemage nilikupeleka pahali ukakuliwe pesa. Sijui kama unaenda kusaidika ama unaenda kukuliwa pesa. That is now the worry. Because hata mafans wangu wengi wanasemanga senior, tafuta daktari, tafuta daktari. Huyu daktari anaitwaje?
Anaitwa Daktari Baraka.
Hivyo ndo alikwambia anaitwa?
Mm.
Hii. Hii.
But the woman ameniprovia ako sawa.
Sasa huyo mwanamke mwenye alikupea huyo daktari alikwambia alimsaidiaje? Na kama ni wakora, ikuwe hiyo dojia wanatumia kukulia watu. Unajua mimi sitaki nione tena ukianza kukuwa na stress zingine. Kwa nini hutaki tuende to my trusted police station? Uende ustaki hii kesi, ukuwe na OB, si uko na OB?
Sasa ushasikia.
Tuende pale hata tupate OCS kwa hiyo station. Kwa nini umeanza kufikiria mambo ya daktari?
Okay, unajua kitu ilinisukuma kwa daktari ni juu venye niliona ni kama nataka kutumika hapo police station pia.
So wewe unaona daktari atakusaidia kupata mtoto wako?
Yeah, that's the only thing nataka.
Sijai kuwa na kesi inahitaji daktari ama iko na daktari, but kwa sababu ni wewe umetafuta na ulikuwa umenitafuta ndio twende, I will follow you.
Aki.
Na mimi nikienda nipate ni mtu wa ujinga, nitakwambia twende.
Haina shida, niko ready umsikize ndio at least hata mi uniambie kama ako sawa or not.
Utanisikiza? Sawa sawa, nitakusaidia. Ni wapi?
We can go.
Okay, thank you. So guys, najua mmekasirika kwa sababu maybe ya venye umeona nimefanyia huyo madam, but haina shida. Ni wapi?
Twende tu. Si mbali kutoka hapa.
Ni bali.
Kufika.
Okay.
But mi naona it's real, yani ako sawa juu by the way mama alijaribu kunielezea akanionyesha hata yani like some proof alisaidika pia na yeye.
Huyo mama.
Huyo mama alisaidika.
Ehe. Okay.
Juu hata wakati nilimwambia, nilijaribu kuambia huyo mama nitaenda na wewe, akaniambia ah, Senior Dave, hata yeye ni follower wako, imagine.
Aya ni fan.
Walai ni fan wako.
Ehe.
So akaniambia, akanielezea tu like pia yeye kuna vitu ziliibiwa and alisaidika. Alikuwa sure, ako sure by the way.
Huyu daktari ulimwambia mpatane? Ni yeye nimesikia ukimwambia unakuja.
Yeah.
Ulimwambia mpatane wapi?
Nilimwambia anipe dakika kidogo na kuja. Like ndio nikumeet.
So yeye amekuja huku kwenu?
So nikamwambia anipe time kidogo.
Okay.
So hiyo time ilikuwa like ndio nikumeet sasa nikuelezee. So nikamwambia anipe time kiasi, akasema sawa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So huyo mama alikwambia amesaidiwa na huyo daktari sana.
Anasema amesaidiwa sana sana sana. Amesaidiwa sana, vitu zake zilipotea akarudishiwa. Hivyo tuna pia hata amedirect wengi pia. Amedirect wengi pia na wakasaidika.
Okay.
Yeah.
That's good.
So I have to try it. At least siwezi poteza mtoto hivyo. Kubeba mtoto hizo miezi zote alafu urudi upoteze mtoto. Hapana.
Ni bali na hapa?
Hapana, tunaingia hivi na kaka junction.
Gani?
Hapa. Tunaingia hivi.
That's good. Hey.
Tunaingilia pale. So unaona hapa hakuna nini bridge.
We. God is good. Kama ni ukweli utasaidika, who am I? Nikatae.
Yeah, mimi niko na imani nitasaidika. Tunaingilia hapa hivi.
Hapa.
Yeah, tuingilie hapa juu naona panaweza pitika at least. Tupite tuna hapa hivi. Yep.
We. Dr. Baraka, hivyo ndo anaitwa.
Yeah.
Hey. Sasa huyu daktari ni simu mlimpigia?
Hata huyo mama alinipeleka.
Ama ni yeye naona? Kwake ni huku?
Kwake ni huku hivi.
Kwa hii nyumba ya mabati.
Unaona vile inakaa? Kwake ni hapa.
Kwake ni huku ndani?
Kwake ni huku ndani.
Hey.
Kwake ni huku.
We. Si ukuje tuangalie kama ako. So ni hapa ndani?
Kwake ni hapa.
We.
Kwake ni hapa.
Sasa tutafanya nini? So kwake ni na inakaa ni kweli ni kama niko daktari. Hii. Hodi.
Karibu karibu.
Hata ndio huyu ametokea huku.
Aya, yeye huyo.
Ndio huyu.
Habari?
Habari yenu?
Mzuri.
Mko salama?
Ni aje?
Jambo. Mimi naitwa Daktari Yakoko.
Salama salama.
Habari yako? Mko salama?
Yes. Oh, hapa ni kwako.
Hapa ni kwangu na najua mmekuja kwa sababu nilikuwa nimeona kwa ndoto mtafika hii masaa.
Okay. Okay.
Sasa nilikuwa nimewagojea.
Okay.
Na najua tashwishi yenye mko nayo.
Songa songa kidogo. Yes.
Najua tashwishi yenye mko nayo na nataka mnielezee kwa kina, lakini naelewa kila kitu kwa sababu nimeiona na mafumbo na nimeona kwa ndoto na nikaona mnataka usaidizi na najua shida yako. Haya, ni ili ujue na kuambia ukweli, eh? Kuna muda uliwahi fanya kazi mahali panaitwa Qatar, nje ya hii Kenya, si ndio?
Yeah.
Na kwa hiyo muda wote ulikuwa Qatar, eh? Ulifanya kazi kwa udi na uvumba.
Naweza weka hii? Naweza kuweka.
Unaweza weka, unaweza rekodi ili muweze kusikia na mpate evidence, eh?
Okay.
Sasa wakati ulikuwa Qatar, uliwacha mtu wako mwaminifu hapa Kenya na uliwacha mtoto wako, ndio ama la?
Ndio.
Na hiyo muda wote ulikuwa Qatar, ulifanya kazi na ulikuwa unatuma pesa, si ndio?
Ndio.
Na wakati wako wa kutoka huko ulikuwa unatarajia ukirudi Kenya uko na nyumba umejenga, uko na gari na mtoto wako anasomea shule ya kifahari. Ukweli ama la?
Ukweli.
Haya, nimeona huyo mfidhuli mwenye anakusumbua katika maisha yako na namjua kwa jina. Jina yake anaitwa Mr. Joseph.
Kabisa, ndio huyo.
Unaona? Unaona hiyo maono yote nimeona? Hiyo yote niliona kwa ndoto. Na mimi nimekuja na nitakusaidia. Kazi yangu huwa nasaidia watu wote wenye wamepokonywa, wenye wamefanyiwa uhalifu. Yeah?
Na mimi kuna shida umeona maybe niko nayo. Shida.
Oh, of course uko na shida brother yangu. Nakwambia hivi. Jambo la kwanza, kuna kazi ulikuanga nayo ulifungua kwa studio. Kuna wahasama wawili. Mfidhuli mmoja anaitwa Master, anakusumbua sana. Mfidhuli wa pili anaitwa OCPD, walikusumbua sana na wakaweza kukukon kuhusia forex na wakaweza kuenda na 2.7 milioni yako. Ukweli ama la?
Ni ukweli.
Jambo lingine, uko na bibi anaitwa Anita, kweli? Uko na mtoto anaitwa Cynthia, kweli? Maneno haya yote ningeyajua aje kama si ufumbuzi yenye nilipata katika ndoto? Unanielewa? Nawaambia hivi,
Umetoa wapi?
Si nilikwambia nilidirectiwa. Nilionyeshwa.
Mutasaidika, lakini kwa sababu wewe naona uko na roho ngumu na umepigiwa simu, umejaribiwa na watu wengi, lakini wewe unakataanga kwa sababu unadhani mimi si mtumishi wa Mungu. Na mimi nakuambia jambo haswa ya ukweli.
Umesema kupigiwa simu na watu.
Umepigiwa simu na watu wanakutishia maisha kwa sababu wote wanataka kukumaliza, wanataka kuchukua nyota yako. Na mimi nimekuja ili nitamsaidia yeye kwanza. Wewe utakuja baadaye after umeona kenye nimemsaidia ni ukweli, ili ukue 100% sure mimi ni mtumishi wa Mungu.
Huyu unamsaidiaje wewe? Huyu unamsaidiaje?
Unamsaidia, unaona mali yote yenye ametuma hizo miaka yote, hizo zote namrudishia. Hiyo mtoto wake bado atarudi na atakuwa na yeye. Na mahali pote, mahali huyu bwana yake mwenye amemfanyia hiyo hasama yote, mwenye amefanya mpaka yeye akuje anitafute, analia kila siku, analia, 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 na mimi namuona kwa ndoto zangu. Nikasema lazima nitamsaidia. Na kwa sababu ya hiyo, kenye utafanya tu, utaleta tu hela shilingi 30,000. Najua unaweza ona kama ni mingi, ni kama inaweza kusumbua. Ili ujue mimi ni mtumishi wa Mungu, utalipa 10 kwanza.
30,000.
Yes. Hiyo ndio mtalipa. Lakini kwanza atalipa 10. Hii 20 nyingine atakuja wakati ashasaidika. Na ni wewe mwenyewe utanitafuta, utaniletea tu hapa. Umenielewa?
Na ni sure mtoto wangu atarudi?
Atarudi, atarudi.
Baada ya muda upi?
Nikikuhesabia siku 3. Mungu amenionyesha within 3 days. Baada ya siku 3 Mtoto wako atakuwa sharudi kwako.
Na hizi pesa kwa mfano kama huyu mwanaume alishaziharibu zitarudi aje?
Sasa atauza kila kitu yenye yako nayo akurudishie, kwa sababu wewe ulifanyiwa ufidhuli, ukaibiwa, umefanya kazi miaka mingi sana nje ya nchi, na yeye akachukua hiyo na haswa yako ya kumsaidia, akakula hiyo pesa yote. Hakukujengea nyumba yenye ulikuwa umetaka kujenga, gari yenye ulikuwa umenunua hakununua, mtoto wako hajaenda shule ile ya kifahari yenye ulikuwa unadhani, na hiyo yote ilifanyika ukiwa uko Qatar. Lakini naja kukuambia
Hebu kwanza ongea na yeye msikizane.
lakini nakuambia hivi, usiwe na tashwishi.
Hii pesa huwezi nipunguzia?
Nikikwambia 30 nimekuambia, na hiyo ni yenye Mungu aliniambia nikuitishe.
Si unajaribu tu kunielewa kwa sababu hata unaona nimepitia, wamenikula pesa. Yaani jaribu tu kunielewa.
Na nimekuelewa na nawanda nimekuambia utaleta tu 10, 10,000, ingine utaleta wakati mali yako imerudi, my sister, na najua mali yako yote itarudi. Hizo milioni zote zenye ulikuwa umetuma ukiwa Qatar zote zitarudi. Na usifikirie ati kama itawezekana, jua inawezekana. Umenielewa?
Kweli.
Usikuwe na tashwishi yoyote. Kila kitu tutashughulikia hii maneno yote. Hata rafiki yako hapa bado hata yeye nitamsaidia. Na lakini before nimsaidie lazima kwanza aone wewe umesaidika.
Na sasa hii 10,000 nakupea saa hii na sina saa hii zote, hazijai.
Bado hazijai. Kenye utafanya utatuma yenye uko nayo, lakini ukumbuke ahadi venye tumeongea, si ndio? Ukumbuke ahadi. Wewe nitakusaidia after nimeshamalizana na wewe. Huyu mwenye ako na roho ngumu, ye mwenyewe atakuja kunitafuta. Huyu mwenye ako na roho ngumu huyu atakuja nitafuta na nitamsaidia.
Nimekupata.
Umenipata? Na usikuwa na tashwishi, mimi ni mtume na hii mambo yote nimekuambia ni kwa sababu nimetumwa na Mungu nikuje nikusaidie, kwa sababu ameona kilio chako. Na mtu yote mwenye anatumikia Mungu halalangi kama hajasaidika.
Ndio.
Nimekuambia siku 3 mtoto wako kwanza atarudi. Huyu wa roho ngumu kwanza atanyamaza, atakuwa hata yeye ataona ile kwa kimombo inaitwa evidence, ataona evidence.
Daktari, niko na maswali.
Niulize.
Nimesikia umesema ya kwamba utamsaidia huyu madamu.
Kweli?
Mimi nauliza, ni kazi unafanyanga ya kusaidia watu ama ni ulaghai?
Nimesaidia watu wengi sana, watu wengi sana. Haya, naweza kuambia, unaona, wacha nikwambie jambo moja.
Msaidia nani?
Kuna watu nimesaidia kutoka hapa Kenya, kuna wengine nimesaidia hata kutoka Amerika. Kama baba, ni hata ninakuanga nimeandika kwa kitabu.
Na mbona hautaki kuonekana kwa kamera? Si ukae vizuri kama ni ukweli unaongea kitu ya kweli.
Nikione unaona kazi ya kusaidia watu unapatanga adui wengi. Nikijionesha hivi sura, au mahasibu wote watakuja kuniangamiza. Kwa hivyo lazima nifiche sura yangu. Na mimi nakuambia wewe usitaki kujua sura yangu, wewe nijue na matendo yangu. Kwa hivyo usikuwa na tashwishi yoyote. Na kwa sababu wewe ninaona roho yako bado inakataa, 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 wacha kwanza nitasaidia dada hapa. Nikimsaidia wewe mwenyewe utakuja ukipiga magoti. Utakuja ukipiga magoti ukiniambia nikusaidie. Na sitakataa, bado nitakusaidia. Kwa sababu niliona ndoto na nikaona mkiwa wawili.
Okay. Niko na swali.
Uliza.
Unatumia nguvu gani?
Mimi natumia nguvu za Mwenyezi Mungu.
Through prayers ama through supernatural powers?
Kwa Kiingereza unaweza sema ni kama supernatural kwa sababu mimi nimechaguliwa na Mungu. Na kazi yangu ni kusaidia watu. Wewe hujachaguliwa, lakini kuna vitu unafanyianga watu. Si unasaidianga watu kwa mahali unaishi? Si kuna watu unanunulianga mpaka food, kuna wenye mpaka kuna mtoto unasomesha bure na si wa wako. Si Hayo maneno yote si unaona unafanya? Hiyo ndio kipawa yako. Yako ni kusaidia.
Ndio nijue, unaongea ukweli, nasomesha watoto wangapi shule?
Sasa yangu ni kufumbulia mtu. Unasomesha watoto wanne. Kuna Brian, kuna Hazel, Havin and Adoka. Wanne. Na ili ujue wewe si mkabila, wote ni kabila tofauti tofauti. Hayo yote ningekuwa najua aje? Ningekuwa najua aje kama si ni Mungu alinifichulia hiyo siri?
Nani alikuambia mtoto wangu anaitwa Cynthia?
Ni Mungu kwa ndoto. Kwa ndoto.
Kwani ulikuwa unajua nitakuja?
Nilikuwa hata nawagojea. Nilikuwa nawagojea. Nilikuwa nawagojea. Si mmenipata hapa? Nilikuwa nimewagojea. Nilikuwa najua hii ndio masaa mtakuja na nitawaambia hivi, na wewe utakwama, utakataa, utakataa, lakini dada ameshakubali na nitamsaidia. Na ili roho yako iwache kukua ngumu kama ya Farao. Eh?
Okay, niko na swali.
Uliza.
Kwanza, wewe si karao.
No.
Wewe umesema umetumwa na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sitaki kupigana na hiyo. I'm not the judge. Na pia mimi si Mungu ni kujudge. Swali yenye niko nayo, wale watu ambao wako na watoto wake, utawafanyia nini ndio walete watoto? Ama ni nini?
Kuna
Utawapeleka koti? Utawapeleka police station?
Siwapeleki koti, siwapeleki police station kwa sababu dada already alienda police station na hajaniambia hiyo ukweli ama uongo.
Kweli.
Ulisaidika ama hukusaidika?
Saidika.
Umeona?
Kwa nini hakusaidika wakati?
Hakusaidika kwa sababu mimi kwa ndoto yangu niliona ule polisi mwenye alikuwa na kesi yake, alikuwa anamtamani. Anampigia simu usiku wa manane. Anataka kuona uhusiano wake na kimapenzi. Hayo yote ningejuaje kama mimi si mtume? Ningejuaje hiyo yote kama mimi si daktari?
Okay, sasa wale watu ambao wamehusika na hii kisanga.
Hawa watu.
Welcome to SENIOR DAVE TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. SENIOR DAVE TV. To the world. SENIOR DAVE TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. SENIOR DAVE TV. To the world. SENIOR DAVE TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. SENIOR DAVE TV for me and you.